Ndugu yangu, nikusalimu kwa jina la Yesu tena. Nishare hii idea na wewe au hili wazo nililonao nalo wakati huu. Watu tunaosema tunaenda mbinguni au tutanyakuliwa. Mimi nawaza kwamba kunyakuliwa kwenda mbinguni ni ngumu sana kwa mifumo ya ulimwengu huu ambayo tunayo. Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mifumo ya ulimwengu huu haimruhusu mtu yeyote, mtu awaye yote, haimruhusu mtu awaye yote kuwa mtakatifu, kwa sababu Kristo katika Waefeso ile 4 kuanzia mstari wa 11 pale aliposema ameweka wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine walimu, wengine wainjilisti, na huduma hizo zote kazi ya Bwana au Kristo itendeke ili kuwakamilisha watakatifu. Lakini mbele mbele pale ukisoma sana anasema tukue kufikia kimo cha Kristo. Kimo cha Kristo. Kristo yeye alishinda dhambi. Ila sisi Wakristo wa siku hizi tuliomo humu duniani tupo, yani watu tunaosema tunamcha Mungu, yani tupo kiregerege sana. Kristo alisema yeye alishinda dhambi, alijaribiwa katika mambo yote, hakutenda dhambi. Ninachokiona kwa mifumo iliyopo katika ulimwengu huu, katika dunia hii tunayoishi, ni ngumu sana kuwa mtakatifu, ni ngumu sana kuwa mtaua. Na Biblia imetaka tuwe utaua, tujizoeze kuishi maisha ya utaua. Kwa sababu ukijichanganya tu mitaani ukacheza cheza kidogo utaishia kuwa mlevi. Ukicheza cheza humo kazini ukafanya fanya kazi lazima ka uongo kapite. Na Biblia imeshatuambia waongo hawatauona ufalme wa Mungu. Yaani mitaani tu maisha yalivyo, mifumo ya maisha yalivyo yanavyotukabili tu, ni rahisi kudanganya, ni rahisi kuwa walevi, ni rahisi kuwa wagomvi. Sababu yani utamkopesha mtu atakudhulumu. Yaani ghafla tu atakudhulumu na utajikuta umeanza kuchukia, ukopeshi tena, utapunguza huruma. Ghafla tu utajikuta upo sehemu mtu ameshakukorofisha kwa lolote, unajikuta umetukana. Yaani maisha kila sehemu yanakuvuruga. Tuko huko ofisini unafanya kazi, unafanya kazi vizuri, unaona kama vile wewe uchukui rushwa, wewe uli cha juu, lakini kuna vitu unafanya humo vingine lazima utaingizwa kwenye mfumo huo. Upo mitaani unafanya ujasiriamali, unafanya kazi mahali, lazima uingie kwenye mfumo ya upigaji, ya mfumo ya rushwa rushwa, ya tuongoongo uto lazima ututoe kwa mifumo iliyopo. Yaani mifumo inakufanya uingie kwenye dhambi, uingie kwenye makosa, uingie kwenye ufisadi, uingie kwenye hasira, uingie kuwa na fitina. Mifumo tu ndo inakufanya tuwe hivyo. Ndio maana Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Siombi uwatoe, bali uwalinde na yule mwovu. Ina maana kumbe duniani maisha tunayotakiwa tuyaishi, watu wanaotaka kuishi utaua ni vita. Kila siku lazima uwe vitani, kila siku lazima uwe umevaa silaha za Injili alizosema Yesu, silaha za Injili, silaha za haki, silaha za imani. Hizo zote ni silaha, lazima uwe umezivaa, lazima uwe na neno, upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu kumshinda muovu. Yesu alipojaribiwa na shetani, yale yalikuwa ni mawazo yanamuingilia kwamba badili una njaa wewe, badili haya mawe yawe mkate, wewe si mwana wa Mungu. Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu au cha Bwana. Yale yalikuwa ni mawazo, lile lilikuwa ni wazo. Yaani ni kama mimi na wewe tunapokuwa umekaa hapo, umeona ka binti kazuri, umekaona, unakatamani, unakaonea shauku, unasema ningekapata haka, lakini unatakiwa hilo wazo linalokuingilia ulijibu kwamba mtu hataishi kwa binti tu. Mtu hataishi kwa binti tu, hata bila binti unaweza ukaishi vizuri tu. Au unaona watu, mtu ana gari zuri, anaishi vizuri, maisha safi, natamani na mimi ningekuwa na maisha kama haya.
Unatamani kwenda kupiga sehemu na wewe kupiga watu fulani na wewe ukanyonye watu, ukaibe sehemu, ukafanye uzalimu mara, ili na wewe upate angalau hicho upate hizo fedha na wewe umiliki hivyo vitu. Kwa hiyo ni mifumo ya dunia, mifumo ya ulimwengu. Ulimwengu unakwambia huwezi kuishi bila kuzini bana. Wewe mwanaume kidume bana, huwezi kuishi bila binti kama huyu mkali hivi anakupita. Pita naye. Shetani ndivyo anakuambia hivyo, lakini ni wazo tu ambalo linakuingia, ni wazo ambalo ila akwambii ukishaingia kule utapata madhara gani. Kwa ulimwengu huu bana ni mgumu sana kuushinda. Lazima uwe na zile silaha za Injili, uwe na upanga wa Roho neno, uwe na haki, lakini pia uwe na imani. Kwa mifumo ya dunia hii ya ulimwengu huu ndio inatufanya tuingie katika dhambi. Hivyo imetubidi sisi wanaomwamini Kristo, sisi wa Kristo, Ukristo ni maisha, kuishi maisha ya utauwa. Ndio maana Biblia inaandika kabisa kwamba wapendao kuishi maisha ya utauwa wataudhiwa. Ukiwa unaishi hivyo, lazima watu wengi watakutenga, lazima utakuwa na maisha ya upweke. Ukipenda maisha ya haki, ukipenda maisha ya kutodhulumu, ukipenda maisha ya kutokula vya juu, ukipenda maisha ya kutokuwa fisadi, ukipenda maisha ya kutokufanya uchafu wowote na matendo yoyote kama yale matendo ya mwili. Yani lazima watu utaanza kuchukiwa chukiwa, utaanza kuona wewe yani ni mshamba, lakini ndo hivyo unatakiwa uishi, ndivyo hivyo unatakiwa uende, ila yatakuwa ni maisha ya upweke, ni ya upweke, ila unatakiwa uvumilie mpaka mwisho. Kwa hiyo ulimwengu ndivyo ulivyo. Neema ya Kristo ikawe pamoja nanyi nyote. Amen.